Wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu watazamaji, ni Jumamosi leo, ni majira ya saa 4:30 kuelekea saa 5 hivi sasa, tukielekea airport kwa minajili ya kwenda baadhi ya mahujaji. Kwa wale ambao si Waislamu, labda waweza wakachanganyikiwa wakisikia mahujaji. Maana yake nini? Mahujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao walitoka majumbani mwao, mijini mwao, wengine wakitoka Mombasa, wengine Lamu, wengine kutoka nchi mbalimbali kuelekea katika eneo la Makka kwenda kufanya ibada ya haji. Na ibada ya haji ni muhimu kwa sababu moja katika nguzo za Uislamu ni mtu kwenda kuhiji Makka, na haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza ni mtu kushuhudilia kwa moyo na kubaini kwa ulimi au na kutemka kwa ulimi kuwa hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wa anna Muhammadan rasulullah, na pia kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi au na kutemka kwa ulimi kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani ametumwa Muhammad ambaye ni Mtume Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja duniani kuongoza umma kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqami sala, na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa haji albait, na kuhiji alkaaba. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Sasa moja katika nguzo hizi tano za Uislamu, ambapo Uislamu hauwezi kusimama bila ya nguzo hizo, kama vile nyumba haiwezi kusimama bila ya nguzo, bila ya pillars, kama vile kanisa, msikiti, building yoyote haiwezi kusimama bila ya pillars. Hivyo hivyo Uislamu hauwezi kusimama bila ya nguzo kama hizo, na mojawapo ikiwa ni Hijjul Bait, kuhiji al-Kaaba. Na ndio hawa wageni ninaosema kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu ambao naenda kuwachukua wao, wamekwenda kule Maka kwenda kutekeleza ibada kama hiyo. Kwa hivyo ni ibada muhimu sana. Ukisikia haji kwa Waislamu, basi jueni kuwa ni ibada muhimu sana. Hata wewe unayenitizama ndugu yangu ambaye bado hujaingia katika Uislamu, ukiingia katika Uislamu kisha kupiga shahada, jambo la kwanza utaambiwa haya, swala ishasimama, lazima uswali, na mambo mengine miongoni mwayo ikiwa ni hili la haji. Utaambiwa ukiwa na uwezo na imefika ile miezi ya kwenda kuhiji, itakuwa ni lazima wewe ndio ukahiji. Kisha kuna na zaka, kuna na somo Ramadhan, ikifika mwezi wa Ramadhan, wa hali min majar. Hakuna raha kama amani, hakuna raha kama amani. Lao kama si amani, singeliweza kutoka nyumbani ikaweza kurarua barabara zote hizi kuelekea airport. Ingelikuwa ni mambo ya wasiwasi wasiwasi. Lakini angalia, unatembea shwari kabisa, raha kabisa, watu wametulia, magari yanatembea vizuri. Lakini lao kasikia tu mtu mmoja tu amejaribu kuleta ukosefu wa amani, basi utakuta mambo yameanza kuharibika. Magari badala yaende hivi, yaende hivi, yaende hivi, rabsha. Lakini angalia ile raha ya amani, watu wako shwari kabisa. Angalia huyo yatembea makini, hakuna shida yote. Angalia huyo baiskeli yake atembea vizuri. Wenye kutembea na matuktuk, wenye kutembea na magari, wenye kutembea na miguu, wenye kutembea na mabodaboda, yani unakuta yani amani. Angalia mtoto mdogo yule yotembea peke yake yule, sijui mmuona, lakini yotembea peke yake.
Hiyo yote ni neema ya nini? Ni neema ya amani. Kwa hivyo tuwapongeza vijana wetu Generation Z, tunawapongeza kwa maandamano yao ya amani, ingawa kulipatikana pilika pilika, mkwaruzano mkwaruzano baina wao na maafisa, lakini hiyo ni kawaida. Lakini maandamano yao sisi tumeyasapoti na tumeyapenda, ingawa baada ya hapo, kama hapa katika jiji la Mombasa kulizuka vijana wengine ambao ni majambazi wakawaharibia, na mimi nimefurahi sana kuwa serikali iliweza kulitambua hilo. Nilifurahi sana kwa hawa ni vijana ambao kwamba wanataka amani, na hawa ni vijana ambao kwamba makusudio yao ni kuvunja amani. Yani tumefurahi sana tena sana, maanake mara nyingine maafisa wa mapolisi huwa hawatambui ni nani muhalifu, ni nani ambaye si muhalifu. Jambo kama hili, lakini kwa hapa nikisema hivi namaanisha kwamba mara nyingine huja kukatokezea uhalifu. Basi wale wanaofanya uhalifu wakakimbia wakaenda maeneo mengine, wakaja wakashikwa vijana wengine ambao kwamba wao hata hawajui uhalifu kitu gani. Lakini kwa hili tumeona kwa alhamdulillah wameweza kulitambua kwa hii ni grupu nyingine ambayo kwamba imekuja kuharibia vijana wetu hawa wa Generation Z. Tumefurahi sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.